Na turejelee taarifa yetu kuu kutoka kaunti ya Baringo ambapo zaidi ya familia 80 katika kijiji cha Kositei, eneo bunge la Tiaty, hazina makazi baada ya watu wanaodhaniwa kuwa polisi wa akiba kuvamia makazi yao na kuyateketeza. Kadhalika wamepoteza mifugo wao. Mwanahabari Victor Ogale na taarifa zaidi.
Chekpet Turu ana machungu ya kupoteza mali yake. Zaidi ya hayo, tangu kuteketezwa kwa nyumba yake hajawahi kumpata mwanawe wa miaka 3 na anahofia huenda aliangamia kwenye moto huo.
Na ukiona hizi miguu unapata hata ya aina ya kinyera, unapata iko hii ya Tanga, hii ingine Sanda. So askari gari inafaa kinyera.
Kwa mujibu wa wanakijiji hawa, wavamizi hao waliletwa na lori 9 za polisi na vifaru viwili na wanaaminika kuwa askari wa akiba au KPR, huku wakiandamana na polisi.
Anapatiwa gari kukuja kuua watu na ako na vitu ya raia na kuja kuchoma nyumba na nyumba, aongei na mtu, anakuja kuchoma nyumba na nyumba iko watoto ndani, iko watoto, hata mbuzi yangu.
Mita chache tunawasili katika boma hili, na pindi watoto wanatuona wanatoweka, pengine ni kiashirio cha kumbukumbu za wavamizi hao. Kwa sasa kijiji hiki cha Kositei kimesalia kama gofu tu baada ya unyama huo kutendeka na kusababisha wakaazi wa kijiji hiki kutoweka maeneo ambayo hayajulikani. Nyanya yao Mary Chepusangia tunampata akikagua mabaki ya nyumba yake. Anatuelezea kuwa zaidi ya mbuzi wake 200 waliibiwa katika shambulizi hilo.
Walikuwa jana wakikaa hapa hapa, wakaona magari ikienda hivi, wakaenda mpaka huko juu, wakasimama kidogo hivi, wakatokea wakiwa wamenini, wakiwa wameandamana wote. So wakakimbia, wakaamua kuchukua mbuzi kidogo wakapeleka mpaka hapo hivi, wakashindwa, ndio wanakutwa.
Mashambulizi haya yalitekelezwa juzi na jana na zaidi ya mifugo 5,000 kuibwa. Swali la ni wapi magari ya polisi yanapeleka mifugo hao? Victor Ogale, KTN News, kaunti ya Baringo.